Tazama Umilele TV. Tafadhali subscribe, comment, kisha share.
Mtazamaji wa Umilele TV, leo tuna bahati sana kuwa na mchungaji Joseph D'zombe ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma za vijana toka Tanzania Union au anaitwa STU, na tutakuwa na machache ambayo tutajadiliana naye hapa. Pastor D'zombe, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Hii ni Umilele TV.
Amina.
Ya, na mimi ni mchungaji Benson Mwashinga.
Ndio.
Tuna mambo ambayo natamani kuyajua toka kwako.
Okay.
Tunajua kwa uwepo wako katika TV yetu hapa Umilele TV, watazamaji wetu watafaidika sana kuhusiana na idara ya vijana.
Yes. Amen.
Jambo la kwanza ambalo natamani kulijua ni lini ulianza kujihusisha na idara ya vijana?
Idara ya vijana nilianza kujihusisha mwaka 1970, ilikuwa ni sabini na 1978.
Mwaka 1978.
Ndio
Kipindi hicho ukiwa kijana.
sana.
Unapojihusisha na vijana, ni nini kinachokusukuma kuwatumikia vijana hasa ukiwa kama mkurugenzi sasa?
Kwa sasa hivi nikiwa kama mkurugenzi, kinachonituma kuwasukuma vijana ni kuhakikisha, natamani sana nione vijana hawa wanakuwa kwenye shughuli za utume. Utume ambao kwa kweli ndio msingi wa kanisa. Kinachonifanya jitume, sasa nataka niwaandae zaidi waingie kwenye utume na waingie pia kwa jambo la pili, uongozi.
Okay. Natamani utupe safari yako kidogo, ulivyoanza na idara ya vijana mpaka ulivyofika hapa.
Okay, nashukuru sana kwa kweli. Mwaka 1998 nilikuwa nimehama, nilikuwa nasoma shule za msingi, nimemaliza, nilikuwa nakaa kijijini kunaitwa Ilembula. Mtu wa kwanza aliyeni inspire mimi alikuja mtu mmoja anaitwa Luhala, ni marehemu.
Luhala. Ndio.
Alikuja akitokea Mufindi akatutembelea hapo panapoitwa Ilembula, akasali na sisi. Nikashangaa kuona anavaa majitu ni nini? Nikawa interested kujua, nikaona anatufundisha mafungo ya kukariri yale ya rafiki yale. Kwa hiyo basi alinijengea hamu ya kutaka kujua zaidi. Lakini nilipomaliza shule ya msingi wakati huo huo, maana nilikuwa ndio namalizia, nikaenda Iringa, nikakuta Iringa, kuna idara ya vijana iko moto.
Yeah. Iko moto.
Alikuwepo pastor mmoja anaitwa Zefania Mwanyalala.
Okay, Zefania Mwanyalala.
Mwanyalala Iringa, tukakutana pale.
Okay.
Nikakutana na mtu mmoja anaitwa Edson Elam. Huyo alikuwa anashughulika na Pathfinder, yani jamani. Wakanivuvia wakati ule na mimi nikaingia kwenye chama cha vijana hapo Iringa.
Okay. Iringa.
Tangia wakati huo,
Yeah.
yani huniambii chochote zaidi ya vijana.
Okay. Tunashukuru kwa hiyo. Katika kuhudumia vijana, nini anasema ambavyo unaona kama mchango wako kwa vijana hasa kwa union hii? Nafahamu ushahudumu kwa union zote mbili ukiwa ni youth director, lakini na saizi huko union ya Kusini, kwa muda ambao umehudumu na vijana, unaona kwamba malengo yamefikiwa yale ambayo ulitazamia yafikiwe, unapoangalia vijana wa kanisa sasa?
Ndio. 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 Bado hajafikiwa kwa sababu ulimwengu umebadilika sana. Kama ingelikuwa nyakati zile za zamani, huenda tungelifikia malengo. Lakini kwa sasa, kwa sababu ya mambo haya ya utandawazi, mambo ya teknolojia, mambo ya kisasa haya, hayajatufanya tufikie malengo. Kwa sababu inabidi tuongeze jitihada zaidi ili kuwasaidia vijana wajiandae kupambana na ulimwengu huu wenye utandawazi.
Okay.
Na bahati mbaya sisi kwa sababu tulifanya zamani, tumefika wakati tumejikuta ya kwamba tumekuwa wa zamani.
Okay.
Sasa lazima tuseme ukweli.
Yeah.
Kwa hiyo spidi tuliyokuwa nayo nyakati zile na kumove na vijana wa siku hizi, nguvu imepungua.
Yes.
Na kuna vitu vingi kwa kuwa tuvifahamu. Wenyewe teknolojia wako mbali zaidi. Ukiangalia vijana jinsi wanavyokwenda, unaona kwamba bado lile lengo la utume ambalo tulitaka vijana wote waingie kwenye utume bado halijafikiwa.
Okay. Unadhani kwa kiongozi saizi ambaye amepewa uongozi wa kuhusika na vijana, nini hasa afanye kwa mtazamo wako tu, nini afanye ambacho unadhani kinaweza kuwavusha vijana?
Cha kwanza, Awe ni mtu wa kiroho.
Awe mtu wa kiroho,
Awe mtu wa maombi.
awe mtu wa maombi, awapende vijana.
Awapende vijana. Ndio, si ile ya kujifanya.
Okay.
Unajua vijana wanagundua kwamba hapa huyu anajifanya. Kukaa pamoja nao, kuongea nao, kuonyesha kwamba unawajali, unachati nao, ili kuwavuta vijana.
Okay.
Ajifunze lugha ya vijana.
Okay.
Sababu sisi ile lugha ya vijana hatuna siku hizi. Na vijana wako ulimwengu mwingine, wana lugha yao. Ukitaka kuwapata ni kwenye Facebook. Huku duniani unaona, unaongea, unawasalimia hivi, lakini walishahama.
Hawapo tena.
Wewe ukienda kwenye Facebook ndio unaona vijana wako kule.
Okay.
Kwa hiyo na lazima uwe na password ya kuingilia kwenye ulimwengu wa vijana.
Ya kuingilia huko kwa lazima uwe na password.
Uwe na password kabisa. Usipokuwa na password mtakuwa mnachengana tu hivi.
Okay.
Mpaka unasema hivi wa vijana hivi wanakuchenga tu, wanakuambia shikamoo, alafu wanaenda hivi, wanaenda. Maana bado hujawafikia kwenye anga zao.
Okay.
Kwa hiyo tukipata kiongozi wa namna hiyo ambaye anaweza kuwafikia kwenye anga zao, anayekwenda na teknolojia ya kisasa ya vijana, alafu mtu anayewapenda na mwenye ushirikiano wa karibu, atawapata vijana.
Atawapata vijana. Kuna hili dhana nimesikia kwamba ili wapate vijana, najua umeongea hapa, lakini nimesikia ikisemwa inabidi ufanane na vijana. Anataka avae kama vijana. Kwa mfano sasa kuna suruali zimepasuka, anataka avae kama wao. Anasema hiyo ndo mbinu ya kuwafikia. Wewe unasemaje?
Si lazima awe hivyo. Si lazima awe hivyo, kwa sababu hata mimi ninazo suruali fulani hivi huwa nikivaa wanasema yes pastor, zipo. Wanafurahi sana nikivaa hizo suruali, maana zinafanana fanana, si nyembamba kama zao, lakini nikivaa zile najisikia nimeingia katika anga zao.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Lakini yako mambo mengine makubwa ambayo unatakiwa uyafanye. Hiyo inaweza kasaidia kidogo, lakini sio sana.
Sio sana.
Kwa sababu inabidi nafika mahali unashika breki kama pastor, huwezi kuvuka.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo unaweza ukayafanya ukajikuta umefanana na vijana kabisa, licha ya mavazi unayosema. Kuwatembelea vijana mahali walipo. Wanapenda kutembelewa mahali walipo.
Sawa sawa.
Wanapenda wakiwa na shughuli washirikishe.
Okay.
Washirikishe, jamani hiki mnaonaje? Mnasemaje? Sio unaenda una impose tu, unatupia tu kwamba sasa tutafanya hiki, tutafanya hiki.
Fanya.
Wapi room ya wao kukuchallenge? Ndio vijana wa siku hizi hata Pathfinder watakuchallenge.
Okay.
Kwa nini unataka hivi? Watatoa mawazo mengine ambayo yanaonyesha kwamba lazima washirikishe na lazima yale mawazo siache. Kwa hiyo hayo mambo pia yatakufanya kukusaidia uweze kuwa karibu nao zaidi tu ya mavazi na kadhalika.
Okay. Katika utumishi wako kwenye idara ya vijana, ni nini siri ya mafanikio mpaka umeweza kuanza kukaa muda mrefu katika position hiyo ambayo umetumika Union na kukaa na vijana mpaka leo unaweza kufanya kazi katika ubora? Nini siri ya mafanikio yako wewe binafsi?
Siri ya mafanikio kwangu mimi kama nilivyosema ni maombi na neno la Mungu, lakini pia unyenyekevu na utii kwa viongozi wangu.
Okay.
Wanaoniongoza lazima niwaheshimu, lazima niwatii kabisa. Alafu hata bidii, vijana wanataka bidii. Kuna vitu vingi mahali pengine unafanya vitu una risk ili vijana wapone. Lazima uwe tayari kujihatarisha.
Okay.
Wakati mwingine ni kujihatarisha kwa sababu vijana wenyewe hao unaowaona walioko hapo wanataka muda wa kutosha kuwafuata na kukaa pamoja nao. Saa nyingine una mambo mengi ya kufanya, lakini ni lazima usacrifice, na mambo haya yanasaidia sana katika uongozi, katika kufanya kazi na vijana.
Okay. Okay, nashukuru sana. Labda tunaelekea mwishoni, nitamani kujua wakati gani ushakuwa na furaha sana, unatamani ule wakati urudi, au vitu gani ambavyo vishafanyika ulivishuhudia unasema yani wakati natamani urudi.
Wakati nilipokuwa Iringa miaka 1978 mpaka 1983 nilipomaliza sekondari, kanisa langu moja linaloitwa Gangilonga, ule wakati sijawahi kuona tena.
Yes. Yeah.
Yaani nadhani kama Yesu angerudi wakati ule tungeenda mbinguni.
Amen, amen.
Maana vijana Iringa tulikuwa moto katika kwaya, tulikuwa moto katika idara kama idara.
Yeah.
Ule wakati tunautamani sana. Kama Mola angeweza kurudisha zile siku za zamani ziwe kama za leo, tungefurahi sana.
Zile siku. Yeah. Amen. Asante sana. Mwisho kabisa, nini wito wako kwa viongozi hasa wazee wa makanisa, youth coordinators kwenye mitaa, na wanaohusika na vijana.
Sawa.
Nini wito wako?
Wito wangu ni kwamba viongozi wasikate tamaa kufanya kazi na vijana.
Okay.
Wengi wanasema bwana vijana ni wasumbufu. Vijana bwana wanaonekana kama wana kiburi, sijui wakoje. Kumbe shida ni kwamba hawajaelewa. Vijana ni wazuri mno, lakini ni mpaka waelewe, wala sio wahuni.
Okay.
Hivyo wanavyovaa ndivyo ulimwengu unafanya. Kwa hiyo sijui kasema hao ni wahuni, au mimi siwataki, mna ushetani, ondoka hapa.
Okay.
Ukiwafukuza ndio unawakatisha tamaa, hata kanisani hawatarudi. Kwa hiyo cha msingi ni kuwa mvumilivu, wasikilize vijana, jifunze namna ya kuchukuliana nao, wanapenda namna hiyo. Usiwakemee kama wamekosea, unawakemea mbele za watu, hawataki. Kama kuna mmoja amekosea, mchukue pembeni, msahihishe.
Okay.
Kwa hiyo wito wangu kwa viongozi wanaofanya na vijana, wachungaji, wazee, kwanza kabisa wawavumilie vijana, wawe wavumilivu.
Kwa kwanza uwe wavumilivu.
Na cha pili kabisa ambacho wanatakiwa kufanya, vijana wanatakiwa kuwa na material, taaluma.
Okay, taaluma.
Kwa lugha nyingine ni kwamba kila siku vijana wanataka wapate kitu kipya.
Okay, okay.
Anakuja anaona, je, inalipa? Kwa hiyo ukiwa na vijana mwanzoni labda pengine 20, wengine wanakuja na observe, wanasikia ile mafundisho hapa inalipa kuliko kule kwenye mitandao. Akiona inalipa, kesho atakuja.
Kesho atakuja.
Akiona hailipi, unakuta wanapungua. Kwa hiyo lazima uwe kiongozi, uwe mbunifu, uwe na vitu vipya vya kuwavuta, uwe na program za creativity, za ubunifu.
Okay.
Leo mnakwenda hapa, leo mnafanya hiki, hapo vijana utawapata.
Sawa sawa. Utawapata. Asante sana. Asante sana mtazamaji wangu ambaye umekuwa kutazama. Nimekuwa hapa kwa takriban dakika 25. Tumekuwa tukiongea na kiongozi wetu mkubwa anayehudumia idara ya huduma za vijana Tanzania Union. Yeye ni mchungaji Joseph D'zombe, na mimi ambaye nimekuwa nikisimamia matangazo haya ni mchungaji Benson Mwashinga wa Umilele TV. Pastor, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Ubarikiwe sana kwa muda wako uliotoa kwa ajili ya channel yetu, lakini vile vile kwa Watanzania na dunia nzima.
Nashukuru sana. Asante.
Ubarikiwe sana.
Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana Pastor.
Haya, nashukuru.
Endelea kubaki na sisi. Kama huja subscribe, lakini unaweza ukaituma kwa rafiki zako ili waweze kuipata hii video. Ubarikiwe sana.
Karibu unatazama Umilele TV. Tafadhali subscribe, comment kisha share.